J sicheki na wowote, na ulinda wangu moyo, ni wengine viloboti hawawezi kuniforo. Umenimurika mama, kama tochi unifichi, umenitoa stress J, mfarume wa mapenzi, wivu wivu mama wivu. Bwana Jay Combat hapa naongea from Mabishi Classic. So upo mkubwa kutokana na mafans wangu wategemee korabo kutoka kwa wasanii wakubwa Bongo Flava ambazo nyingine bado hazikuachiwa, zitakuwa kama surprise. Bado na mimi mwenyewe na albamu yangu ambayo itaenda kwa jina la Sound of Africa ambayo itakuwa na ngoma 24, itakuwa na chapter 1 na chapter 2. Ngoma zipo tayari, kila kitu kipo tayari, kikubwa ni miongozo ya kuachia tu, kazi ziendelee kufanya vizuri mtaani.
Okay, Combat, mpaka sasa hivi kina Diamond, kina Harmonize, kina Alikiba wanakuchukulia vipi? Umekutana nao labda na ulivyokutana nao labda wanazungumza nini mpaka sasa hivi?
Kikubwa kwa kubwa, mabraza wanatugia sharuti, wanatugia saluti katika upambanaji wetu, na wengi tunakutana nao, simu zinaita, unajua kama kina braza Baisa, wengi wapo, wengi wana simu zinaita, kina Chinokidi ya simu zinaita nyingi. Okay. Kwa kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa wanaona na kuthamini uwepo wetu katika game, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yaani ina maana unataka kutuambia kwamba mpaka sasa hivi aliyekutafuta ni Mr Blue tu?
Wasanii wengi yani kama braza, mbona yule michongo ya juzi, yani wasanii wapo wa kike, wapo wasanii wa kiume, wasanii ni wengi, wasanii ni wengi na kazi zishafanyika nyingine na wasanii wa Bongo Flava. Watu waendelee kutarajia ma surprise ambayo yatakayokuja kwa Jay Combat. Yeah.
Okay, labda kwa hapo ndoto zako, wengi wanataka kuona labda collab, maana tumezoea msanii yote akivuma lazima Rayvanny amtafute. Rayvanny hajakucheki labda kutaka remix na vitu kama hivyo?
Wasanii wananicheki kutokana tunafanya kazi na mageng kibao, si unajua. Maana kama vile unavyoona Konde Boy, unajua kama kina Ibra Shinga vile, si unajua kutokana na mazingira ya kazi. Wasanii wanatucheki na kila kitu tunaamini ni mipango. Na vitu vyote vipo kwenye mipango, tupo kwenye kupangilia mikakati iliyo sahihi ili baadaye tukifanya kitu kiwe kizuri zaidi. Yeah.
So labda mpaka sasa hivi collab gani kubwa ambao unaitegemea labda kwa star yote mkubwa, au labda ukiwekwa kati ya Harmonize, Diamond Platinumz, Alikiba, wewe unamchagua nani kuweza kufanya nao collab ambao unahakikisha hii itakuwa kubwa sana hata kukuinua wewe kuzidi kuwa kimataifa zaidi, kwa sababu unafanya vizuri Combat?
Kwa mimi napenda sana kuthamini uwepo wa kitu, uwepo wa mtu na jambo analolifanya. Kama Brother Chibu, kama Brother Kiba, wale ni wakongwe, wale ni wazao katika maisha ya burudani za muziki. So wowote atakayesogea kwangu mimi kazi nafanya naye.
Okay.
Yeah, wote.
Tetesi za kusajiliwa Wasafi hii imekaa vipi?
Bado mimi bado sina mpango wa kwenda Wasafi, lakini simu zinaita.
Okay.
Yeah.
So labda tuache tu kwa kibwagizo, najua umechoka na ulikuwa unafanya show kubwa, wape tu wivu kwa watazamaji ambao wanakufuatilia na uambie kwamba mwisho wa mwaka huu nini umejipanga, surprise zikoje na show kama hivyo. Jieleze hapa.
Kuna mwanzo linalokosa mwisho, wala hakuna mapana yanayokosa nchi. Unajua kila mtu hustling, na mimi hustling zangu ni nyingi, kwa nishazunguka sana muziki tangia 2008 hadi sasa 2024, sio mchongo mdogo. Kwa hiyo kikubwa ni blessing na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii hatua tunayofikia.
Okay. So Combat, the way ambavyo nyimbo yako ya Wivu imezidi kuzaa matunda, kumekuwa na maneno ya hapa na pale. Sasa sijajua mwendelezo ukoje Combat. Hebu tuambie kwa Tanzania. Maana unavuma sana na tunaona the way kwenye show watu wanapokuwa na mwitikio mkubwa. EFM tunaona the way ambavyo wanakutaja mara nyingi. Kina Official Fido Dido, kina Samuel Love wanakutaja sana wewe. Sijajua labda kwa upande wako mwendelezo ukoje hapa sasa na vita ikoje, kwa sababu najua si kawaida.
Muendeleze. J sicheki na wowote, na ulinda wangu moyo, ni wengine viloboti hawawezi kuniforo. Umenimurika mama, kama tochi unifichi, umenitoa stress J, mfarume wa mapenzi, wivu wivu mama wivu. Bwana Jay Combat hapa naongea from Mabishi Classic. Mafansi zangu, mashabiki zangu, tuendelee kusapotiana kwa kipindi hiki. Tutarajie uwepo wa albamu yetu ambayo itafahamika kwa jina la Sound of Africa, itaachiwa ndani ya mwisho wa mwezi wa 11, kwenye tarehe za mwishoni mwishoni tutakuwa nao tayari. Tutegemee makolabo makubwa na wasanii wakubwa wa tofauti tofauti, wasanii wa singeli, wasanii wa hip hop, Bongo Flava, na maanisha R&B, wapo wasanii kibao. Kwa kikubwa ni blessing, tumwombe Mwenyezi Mungu tuendelee kufika safari yetu hii tutembeayo kwa sasa.